Mungu anataka katika sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka, usifanye jambo lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Anaposema kushindana anamaanisha nini? Tunakaa tumezungukwa na watu, tuko kwenye magrupu ya watu. Ina maana kama uko kwenye mtaa, huo mtaa una watu wengine. Iko uko kwenye biashara, hiyo biashara ina watu wengine. Uko kwenye huduma na kuna wengine wana huduma. Uko kazini, uko na watu wengine. Uko umezungukwa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anachotaka ni kwamba katika biashara yako usifanye business yako kwa kushindana na watu wengine. Usifanye jambo lolote kwa kushindana na mtu mwingine. Wewe unachotakiwa ni kushindana na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushindana na wewe mwenyewe kwa namna gani? You have to focus on your vision. Yaani unatakiwa kushindana, kupambana kwenye maono ambayo Mungu amekuweka. Shindania maono yako, usishindane na maono ya watu wengine. Mungu anataka upigane, upambane kwenye ile vision yako. Haleluya. Kila mmoja Mungu amemweka duniani anatakiwa awe anajua maono aliyowekewa hapa duniani ili aweze kuishi hapa duniani kuyatimiza maono yake. Usiamke tu na kusema mimi napenda kuuza nguo, mimi napenda business, mimi napenda biashara, mimi napenda kuajiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia magotini ujue mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi, ili usipoteze muda hapa duniani, uweze kushindana na maono ambayo Mungu amekuweka nayo. Haleluya. Mimi nilikuwa napenda biashara na nilikuwa napenda kuuza mitumba, lakini Mungu akaniambia hii sio sehemu yako. Sehemu yako nimekuita unitumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nauza mitumba kweli kweli na ninapenda ni mitumba, nilikuwa napenda mitumba sana. Lakini Mungu akaniambia full stop. Hii sio destiny yako, hii sio hatima yako, haya sio maono yako. Maono yako ni haya hapa. Nataka usimame mahali hapa. Haleluya. Ulitimize kusudi langu ambalo nimekuleta nalo hapa duniani. Mapenzi yangu mimi kama baba yako ni unitumikie. No matter how people watakuangalia, no matter how people will look at you. Wewe unachotakiwa ni kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyaishi. Haleluya. Katika kuyaishi mapenzi ya Mungu, Mungu hapo anataka sasa usishindane na mtu yoyote. Usianze kupambana na watu. Pambana kwenye maono uliopewa. Mungu anaonyesha mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shindana na wewe mwenyewe. Usikae unaanza kuwaza huyu ameongeza kitu, huyu ameongeza nini? Duka lake amelitanua, mimi la kwangu bado. Mara unaamka na chuki, wewe hutaki kumsalimia, hutaki kuwasiliana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mimi nakwambia Mungu aweze kukuinua. Kama una chuki na maendeleo ya watu wengine, count on that. Hautainuliwa. Haleluya. Mungu anataka tusishindane. Mungu anataka tufanye kazi kila mmoja kwenye nafasi yake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Na kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, Yesu anatuinua kila mmoja kwenye nafasi yake. Lakini ukiwa na uchungu na maisha ya mtu mwingine, hutaki mtu mwingine aendelee, hutaki mtu mwingine afanye vizuri, count on that, yani hautainuliwa. Mungu anamuinua yule mtu asiyeshindana na wengine. Mungu anamuinua yule mtu ambaye yuko tayari kupambania maono yake, anajishindania yeye mwenyewe, sio wengine. So don't pray to God, Baba, katika jina la Yesu. Unamuona kuna mwenzangu, Baba ametanua duka lake, na mimi Baba nitanulie, Baba nitanulie. Huo ni wivu, wivu mkubwa. Pambana na maono yako. Mwambie Baba, maono yangu ni yale pale, najua umenionyesha. Napiga hatua moja baada ya nyingine. Baba, simama na mimi, niambie ni wapi niende, niambie ni nini nifanye. Pambana wewe mwenyewe na maono yako. Haleluya.